Niwaambieni watu wa Mungu, wewe unaweza, kwa sababu tuko mwilini, unaweza kusema ni kawaida, haya yanayotokea ni kawaida. I want to tell you, sio kawaida.
Tunakataa ukawaida.
Kuna ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho. Huko ndiko mifumo inakochezwa.
Tunakataa.
Huko ndiko watu wanakosukwa kwamba huyu atapata hela leo, lakini zitapotea zote na ataishi maskini kama wengine.
Tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu.
Walikaa kikao cha siri, Delila na wakuu hawa wa Wafilisti wanapanga ajenda, muda ambao Samsoni hana taarifa, hajui nini kinaendelea, lakini watu wamekaa mezani wanadiscuss, wanasema tutakupa hela 100,000 kila mmoja, tutakulipa tukimpata Samsoni. Wewe unafahamu ni wangapi wamekaa kudiscuss kwa ajili yako?
Tufungue nabii wa Bwana.
Wewe unadhani ni wangapi wameshakaa kudiscuss kwa habari ya ndoa yako?
Yes.
Ni wangapi ambao wameshakaa wamediscuss kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya nyumba unayoishi, kwa habari ya mume, kwa habari ya mke? Ni wangapi wameshakaa wamediscuss? Unasikia tu mtu, hey, jamani pressure ilipanda akafa. Walidiscuss kabla.
Tabiri nabii wa Bwana.
Ilishakuwa discussed kabla.
Tufungue vifungo.
Kuna ulimwengu wa roho. Watu wanapanga njama, wanapanga.
Yes.
Biblia inasema walipomkamata Paulo wakamweka gerezani, anasema vijana 40 wakajikusanya, wakajifunga kwa kiapo, wakasema hatutakula, hatutakunywa mpaka Paulo amekufa.
Yes. Tufungue nabii.
A man of God ambaye amewekwa jela kwa sababu ya kuhubiri Injili. Kuwekwa jela haikuzuia watu kuwaza kumuua Paulo. Wakasema hatutakula, hatutakunywa mpaka tunapomwona Paulo amekufa. Kwa bahati mbaya, walipokuwa wanapanga hiyo ajenda, kuna mtu mmoja akapita akasikia wanaoyazungumza. Biblia inasema akaenda kwa mkuu wa gereza akasema, nisikilize, nina neno nataka nizungumze nawe. Akamwambia ni nini? Akamwambia nisikilize nikwambie. Akamwambia kwenye gereza lako umemfungia mtu anaitwa Paulo. Akasema ndio. Akasema nimepita hapo nje nimekuta vijana 40 wenye hasira wamejifunga kwa kiapo kwamba hawatakunywa maji, hawatakula chakula, wala hawatatoka mpaka wamwonapo Paulo amekufa.
Yes.
Mkuu wa gereza akasema, ninaamuru jeshi la polisi, jeshi sijui nini na nini, mchukueni Paulo haraka kwa magari na silaha, mlindeni, mpelekeni mpaka anakotaka. Aliyekuwa mfungwa na watu wamefunga kiapo wanataka kumuua, akajikuta anatoka kama mheshimiwa na msafara juu unamuongoza.
Oh yes.
Hey, wale ambao wamekaa wanadiskasi kwa habari yako watakulinda mpaka unafanikiwa.
Oh yes. Oh yes.
Hey, watakulinda mpaka unafanikiwa.
Tunapokea.
Sema ndio.
Ndio.
Keti. Waliokuwa nawaza, oh, tunamuua Paulo, tunamuua Paulo, wakajikuta Paulo anatoka mfungwa, kavuliwa manguo ya kifungo, alafu analindwa. Watu wameshika mitutu anamlinda mfungwa mmoja anaitwa Paulo. Wewe hujasoma kisa cha Yusufu aliyekuwa amefungwa gerezani, halafu toka gerezani akaenda kuongea na rais wa nchi ya Misri. Hakuna mfungwa aliyewahi kuongea na rais hivi face to face isipokuwa ni Yusufu na Paulo.
Yes.
Anashangaa Yusufu anaambiwa, mheshimiwa anataka aongee na wewe. Tena mheshimiwa akasuggest na aina ya chakula ambacho anatakiwa Yusufu apewe na aina ya vazi. Wakasema msafisheni, mnyoeni nywele, mvisheni vazi la heshima. Anatakiwa akaongee na mfalme. Kutokea kwenye umaskini mtu anashangaa, watu wanasema jamani, mbona hatuelewi maisha yake? Au ni Freemason? Hawajui kwamba kuna mtu alikuwa ni mfungwa na akaenda kuongea na rais wa nchi.
Oh yes.
Utainuka katika jina la Yesu aliye hai.
Pokea neema.
Utainuka katika jina la Yesu aliye hai.
Oh yes.
Utainuka kiuchumi.
I receive.
Utainuka kazini.
I receive.
Utainuka kwenye familia.
I receive.
Paza sauti, ninapokea. Sema ninapokea.
Napokea. Ninapokea.
Sema ninapokea. Kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu. Tabiri nabii wa Bwana.
Hallelujah. So watu wamekaa wanasubiria tu, yupo gerezani, katoka kaenda kuongea na rais. Na kuna watu walikuwa huku huru, lakini hawajawahi kupata nafasi ya kuongea na nani? Na rais. Lakini kuna mfungwa mmoja katoka gerezani. Sijajua alikuwa analala chini au wapi, lakini katoka gerezani anaambiwa haya, ongea na rais sasa. Akaanza kuongea na rais.
Yes.
Kwa nini isitokee kwako?
Tufungue nabii wa Bwana. Yes.
Kwa nini isitokee kwako?
Tabiri nabii wa Bwana.
Kuna watu hapa wanatamani, natamani mimi nikiongea na waziri mkuu basi ndio opportunity yangu. Mimi nikiongea na mkuu wa mkoa basi ni opportunity. Kuna watu wako hapa wana ndoto kwamba I wish nikutane na mkuu wa mkoa, I wish nikutane na waziri.
I wish nikutane na mama. I wish. Nataka nikwambie kuna mtu hajawahi kuwish na alikutana naye, anaitwa Yusufu. Wewe una hadi wazo kwamba unatamani, utakutana naye.
Oh yes.
Utakutana naye.
I receive.
Utakutana naye.
I receive.
Sema napokea.
Napokea. Prophesy, man of God.
Sijawahi kwenye maisha ya huduma, sijawahi kukutanaga na kiongozi yoyote wa serikali. Nilikuwa nafanya tu huduma. Baadaye Mungu nilimshangaa Mungu nikasema huyu Mungu ni wa namna gani? Baadaye nikashangaa ghafla napewa ujumbe wa viongozi wakubwa. Message. Halafu naongea kama masiara, Mungu amenionyesha moja mbili, zinafika message. Zikifika nashangaa mara simu kurr, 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 kurr. Hello? Yes. Nani? Mtu akijitambulisha uko umesimama unakaa kwanza. Haleluya. Unakaa vipi? Lakini cha ajabu.